Katika mji mdogo wa Kamonyi nchini Rwanda, Bwana Damas anashughulikia kilimo cha uyoga. Tangu mwaka 2012, wataalamu wa kilimo wa China wamewafunza zaidi ya wakulima 5,000 ustadi wa kilimo cha uyoga na Damas ni mmoja wao.
Big money.
Nimefaidika sana na kilimo cha uyoga.
Then I came to buy the plot here and built new houses.
Nimenunua ardhi na kujenga nyumba mpya, na sasa watoto wangu wanasoma katika shule nzuri.
My children are studying in a good school.
Hivi leo katika zaidi ya nchi 100 duniani, kilimo cha uyoga kimekuwa mbinu ya kuondokana na umasikini. Kutoka kuhimiza maendeleo ya viwanda na utalii hadi sekta ya kiikolojia, China imetoa uzoefu wake wa kuwasaidia karibu watu milioni 100 kuondokana na umasikini kwa nchi nyingine zinazoendelea. Sasa sekta za afya, ulinzi wa mazingira, dijitali na uvumbuzi zimekuwa nguvu mpya ya kuhimiza ushirikiano kufuatia pendekezo la Ukanda Mmoja, Njia Moja.
Katika miaka 10 iliyopita, mabadiliko yanayotokana na pendekezo hilo yanaonekana kupitia picha zilizopigwa na satellite kutoka kwenye anga ya juu. Mji mkuu wa Msumbiji, Maputo, ni moja ya bandari muhimu zaidi za Afrika Mashariki. Daraja linalounganisha ghuba ya Maputo limejengwa na kampuni ya China na kupunguza muda wa kuvuka ghuba hiyo kutoka saa 2 hadi dakika 10. Kwenye uwanda wa juu wa Gauchari wenye mwinuko wa mita 4,000 kutoka usawa wa bahari ulioko kaskazini mwa Argentina, kiwanda cha kuzalisha umeme kwa nishati ya jua kinachojengwa na kampuni ya China kinazihudumia familia 100,000 nchini humo. Huko Vientiane, mji mkuu wa Laos, kituo cha reli kimejengwa kando ya mto Mekong. Reli ya China Laos inaunganisha hapa na mji wa Kunming, China, ulioko umbali wa zaidi ya kilomita 1,000. Benki ya Dunia inaona kuwa reli hiyo iliyojengwa na China inaweza kuongeza pato la jumla la taifa la Laos kwa asilimia 21. Kukabiliana na mabadiliko makubwa ambayo hayajawahi kutokea katika miaka 100 iliyopita duniani, China imechukulia maendeleo kuwa ni kiini cha mada kuu ya kimataifa na kutoa mpango wa kujenga jumuiya yenye mustakabali wa pamoja kupitia utekelezaji wa pendekezo la Ukanda Mmoja, Njia Moja. Ripoti iliyotolewa na Benki ya Dunia inasema hadi kufikia mwaka 2030, ujenzi wa pamoja wa Ukanda Mmoja, Njia Moja utasaidia nchi zilizojiunga na pendekezo hilo kuongeza biashara kutoka asilimia 2.8 hadi asilimia 9.7, kuhimiza biashara duniani kuongezeka kutoka asilimia 1.7 hadi asilimia 6.2 na kusaidia watu milioni 7.6 kuondokana na umasikini uliokithiri na watu milioni 32 kuondokana na umasikini wa kiwango cha kati. Mistari hii kwenye picha ya juu inayovuka bahari na milima inaonyesha ushirikiano wa utafiti wa sayansi na teknolojia kati ya China na nchi zilizojiunga na pendekezo la Ukanda Mmoja, Njia Moja. Na utafiti huo unahusisha kilimo, nishati mpya na afya. Hadi sasa China imeanzisha ushirikiano wa sayansi na teknolojia na nchi 84 zilizojiunga na pendekezo hilo na kufanya miradi 1118 ya utafiti wa pamoja. Hivi sasa jumuiya ya binadamu yenye mustakabali wa pamoja inafuatiliwa sana duniani. Kuanzia mwaka 2013, mara za jumuiya hiyo kutajwa kwenye vitabu na majarida ya utafiti zimeongezeka kwa kasi. Kujenga jumuiya ya binadamu yenye mustakabali wa pamoja pia kumewekwa kwenye nyaraka muhimu za mashirika ya pande nyingi ikiwemo Umoja wa Mataifa. Kutokana na changamoto kubwa za kimataifa, nchi zote duniani zina hatma ya pamoja, kwani nchi yoyote haiwezi kukabiliana na changamoto hizo peke yake. Katika miaka 10 iliyopita, China imeshikilia wazo la jumuiya ya binadamu yenye mustakabali wa pamoja na kuchangia maendeleo tulivu ya muda mrefu duniani kupitia kujenga kwa pamoja Ukanda Mmoja, Njia Moja. China imejiunga na mchakato wa maendeleo ya dunia na kushirikiana na nchi nyingine duniani ili kuanzisha mustakabali mzuri zaidi kwa pamoja.